I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me.
Shalom, shalom kwa mara nyingine tena. Kwa majina naitwa Daudi ama ukipenda niite Rungu la Bwana. Ningetanguliza kusema samani kwa mwendelezo wa somo hili ambalo tuko nalo linalosema Mungu anapatikana sirini. Somo hili part 2 yake ama episode 2 ilikatikia njiani kutokana na hitilafu ambayo ilikuwa nje na uwezo wetu. Kwa hiyo ninasema samani, na hii ndio itakuwa mwendelezo wa part 3 na part 2. Kwa hiyo tuelewane hivyo, hii ni part 2 mwendelezo wake, na hii ndio itakuwa ya mwisho, ndio itakuwa final. Kwa hiyo tutaanzia pale tulikoishia. Tuliishia kwa kusema ya kwamba faida ambazo mtu anazipata anapomtafuta Mungu sirini. Na sirini tuligusia ni kusema kwamba ni namna ambavyo unavyoimarisha uhusiano wako baina wewe na Mungu. Tukasema faida ya kwanza, utakingwa, utakuwa ulinzi kuanzia maisha yako, familia yako na vitu vyako, yaani vyote vinavyokuzunguka vitakuwa salama, kwa maana uko sirini. Na jambo lingine, hakuna jambo lolote ambalo litatokea kwenye dunia hii bila Mungu asipofunulia watumishi wake. Na tukakazia kuona maandiko ambako Eliya kabla achukuliwe na Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya watu walifunuliwa kujua kwamba anataka kuchukuliwa. Wana wa manabii walikuwa Beteli, wana wa manabii walikuweko Yeriko, na wana wa manabii walikuweko Yordani. Walifunuliwa ya kwamba Eliya anataka kuchukuliwa. Kwa hiyo hiyo ni kudhibitisha kwamba hakuna jambo lolote ambalo Mungu anaweza kalifanya bila kufunulia watumishi wake manabii siri yake. Na manabii na wale watu wanaofunuliwa siri yake ni wale watu wanaomtafuta Mungu sirini. Sasa leo tutakwenda hatua nyingine ambayo unaweza mtafuta Mungu sirini na ukafunuliwa ukajua kila kitu. Hiyo haitoshi. Lengo la somo hili ni kuzidi zaidi na zaidi, kwa sababu unaweza imarisha uhusiano siku mbili tatu na Mungu akakufunulia vitu vichache ambavyo ukiacha tena kumtafuta Mungu, ukiacha tena kuomba, kusoma neno, kumpendeza Mungu, kufunga, hautafunuliwa tena. Yaani ina maana kitu ambacho tunatakiwa tukifanye ni kuendelea zaidi na zaidi, si tu kuishia kwa hatua unafanya, unajiimarisha na kujihusisha, unasisimuka tu kwa wiki moja, nasema nitamtafuta Mungu, wiki ya pili unachoka tena. Hapo Mungu atakufunulia taarifa za wiki moja, siku zingine tena anakaa kimya, kwa sababu we mwenyewe umeamua tena kutokumtafuta Mungu. Ila somo hili ni wewe kujiendeleza zaidi na zaidi, na ukitoka kwenye hiyo daraja, hiyo tabaka ya kufunuliwa siri, leo tunakwenda sasa tabaka nyingine. Sasa hii ndio sasa inakwenda sasa final, ambayo ni sawasawa na kusema dumuni, ombeni bila kuchoka. Yaani sasa yule ambaye utofauti ambaye yule ambaye anaomba kwa muda mfupi na yule ambaye anaendelea anafanya maombi kama ibada, sasa hiyo ni tofauti. Huyo hataishia tena kufunuliwa sasa, huyo anapanda ngazi nyingine ambayo ni kuwa rafiki wa Mungu, ni kuwa kipenzi cha Mungu, si tena mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule ambaye ni mtumwa ni kama tu umeamua kujiimarisha wiki moja, wiki mbili, baadaye tena unakata. Lakini rafiki ni yule ambaye anaendeleza, anafanya maombi, anafanya ibada, kumtafuta Mungu continuously, ndio inatakikana. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia kitabu chetu cha Yohana sura 15 mstari wa 15, tusikie inasemaje. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo, kitabu cha Yohana 15:15 inasema hivi: siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa ajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa sasa wewe umeimarisha uhusiano wako vyema na Mungu kwa kuomba bila kuchoka, kusoma neno, mafungo ya hapa na pale, kumpendeza Mungu, unavuka sasa kiwango cha kuwa mtumwa. Yaani unavuka kiwango si cha kufunuliwa siri tena. Sasa wewe unakuwa rafiki, yaani chochote kile ambacho kitatokea Hapo sasa wewe unakijua kila kitu, kwa maana wewe si tena level ya mtumwa, unapanda ngazi ya kuwa mwingine kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio level ambayo tunafaa tufikie, kuomba Mungu bila kuchoka, bila kukata tamaa. Kwa maana Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini kule kuomba kwake Mungu mara kwa mara alikuwa akijibiwa. Na wewe ndugu mpendwa, hii ndio level ninapenda mimi na wewe tuifikie, ya kumwomba Mungu bila kuchoka, ya kusoma, ya kumtafuta kwa kiu. Ukimtafuta Mungu kwa namna hiyo, hakuna chochote utakachokuwa ukiomba na Mungu asikisikie. Hakuna chochote utakuwa ukiamuru na Mungu asikitende. Ukiamuru jambo, Mungu atalitendea mara moja. Kwa sababu gani? Umekuwa rafiki, si mtumwa tena. Kwa hiyo ndugu mpendwa, tutoke kwenye hali ya kawaida, tutoke kwenye usingizi, tutoke kwenye uchovu, tutoke kwenye ukame, tutoke kwenye hali ya utumwa, tuingie kwenye hali ya rafiki, kuwa rafiki. Kwa maana Yesu Kristo anasema, sijisikia haya tena kuwaita nyinyi rafiki zangu. Na tufikie hiyo hali ya urafiki, kwa maana hata Yesu Kristo ama Mungu, malaika pale walisema ya kwamba tumfiche tena Abrahamu nini? Kwa maana Abrahamu alikuwa ameshafikia level ya kuwa rafiki wa Mungu. Na sisi tukifikia hiyo level ya kuwa rafiki, tukitoka kwenye hiyo level ya kuwa utumwa, kwa sababu mtumwa tu ni ile hali utatendea, utapata bwaki baadhi baadhi, lakini ukitaka kupata full control, haki kamili, tafute Mungu sirini kwa kuvuka level ya kuwa mtumwa, ya kumtafuta Mungu siku mbili tatu na viongozwa na miemko. Tutoke kwenye hiyo hali, tumtafute Mungu kwa hali ya kuwa rafiki wake. Tukifanya hivyo, naamini kila chochote atakachokiomba Bwana atatutendea. Na somo hili, acha Mungu awabariki. Na ukiona umeguswa, jaribu kutafuta mwingine, share, like na comment, na jaribu kusambaza kwa watu wengine, kwa maana pia lisikujenge peke yako, lisaidie wengine. Naamini likisaidia wengine pia ni baraka kwa Mungu. Na masomo mengine bado yatakuja kama Mungu akituweka wazima, akitupa nguvu na afya. Usisahau ulikuwa na mtumishi Daudi, ama ukipenda Rungu la Bwana. See you once again. Bye bye.
If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me.